Asalamu alaikum na habari za saizi, mpenzi mtazamaji wa Tausi Production. Karibu sana katika mwendelezo wa vipindi vyetu ambavyo tunavifanya katika studio zetu za Tausi ambazo zipo hapa maeneo ya Kisiwandui. Mimi jina langu ni Bakari Mshauri. Kama ilivyo kawaida, tunakuwa na watu tofauti, tunakuwa na vipindi tofauti, tunakuwa na mada tofauti, lakini mara nyingi tunakuwa tuna wageni. Katika kipindi chetu hiki leo cha Nyakati, tunaye hapa mama yetu, bibi yetu, kiongozi, mzazi, mlezi, mjukuu. Kwa kweli ana mambo mengi sana hapa, tutakuja kumfahamu hapo baadaye ni nani, lakini ni kuombe tukaribishe ushirikiane nasi kama ilivyo kawaida. Maoni yako ni muhimu sana, sisi tunakutegemea sana wewe kutupa maoni yako katika hivi vipindi vyetu ambavyo tunavifanya hapa. Karibu sana, na si mwingine kwanza nimpe nafasi naye ya kukusalimia. Tunaweza kusalimia na mimi naye. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Habari za siku?
Alhamdulillah, salama tu.
Mambo vipi?
Mambo safi tunasema. Vijana watasema mambo poa.
Mambo. Kwa kweli tumefurahi kabisa, tumefurahi sana sana leo kuwa nawe katika kipindi chetu hiki cha Nyakati. Na nikwambie karibu, lakini napenda mimi hasa nikifanya na wazee wangu kuamkia shikamoo.
Asante. Marhaba. Habari nzuri, habari zako na wewe?
Habari za siku? Mimi ni mzima, salama, aheri tupo.
Za shughuli, za siku nyingi. Nakukumbuka vizuri sana. Hongera sana lakini kwa kazi nzuri ambazo unazofanya.
Asante, nafurahi kusikia hivyo, na pia ni fahari tunasema kwa mkurugenzi wetu mkuu Bi Mariam.
Asante sana.
Kwa kweli anatuongoza vizuri kama unavyomjua mlezi, mama yetu, bibi yetu mlezi, kwa hiyo anatuongoza vizuri.
Asante. Nashukuru. Nashukuru na mimi kusikia hivyo. Sawa sawa.
Karibu sana Bi Zakia, nikupe nafasi nayo ya kumsalimia mtazamaji wetu kwanza.
Mimi nafurahi sana. Asante. Asante sana, nashukuru sana mimi pia kuwepo kwa siku ya leo kwenye studio hii. Kwa kweli furaha kubwa. Nimekuja Unguja. Unguja si geni kwako, ni mzaliwa wa Zanzibar hapa, lakini nimeishi Tanzania bara miaka mingi sana. Tutaeleza hapo baadaye jinsi gani ambapo maisha yangu yamekuwa nimetoka Zanzibar, nimezaliwa Zanzibar, nimesoma sehemu ya maisha yangu Zanzibar, nikasoma Tanzania bara na kufanya kazi na kadhalika.
Na nataka tuanzie hapo. Uzuri wake Bi Zakia, wewe umekuwa kiongozi kwa muda mrefu katika awamu tofauti za nchi yetu hii, lakini katika miaka ya hivi karibuni kunajitokeza, lakini inawezekana kutokana na awamu ambayo tunakwenda nayo, baadhi ya vijana sisi au generation inayokuwa hawajui watu, na wakati mwingine wanahisi watu ambao wamekuwa watu wazima wanaona zao zimewapita, lakini wapo ambao wanafahamu umuhimu wa watu na kuwajua watu kiasi ambacho kuna kampeni sasa hivi za kuwafanya vijana waweze kufahamu, kusomeshwa uzalendo wa nchi, kufahamu nchi yao iko vipi, watu walitoka wapi, wapo wapi na wana malengo gani huko mbele.
Ni kweli. Ndio. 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 Sawa kabisa.
Kwanza tuambie Bi Zakia, wewe ni nani?
Asante sana. Niseme kwamba mimi naitwa Zakia Hamdani Meghji, lakini nilikuwa Zakia Mohamed Hamdani, mzaliwa wa Zanzibar, Mkunazini, na ni mmoja kati ya watoto 7 katika familia yetu, ukiwa wanaume wawili na wanawake 5. Nimesoma Zanzibar primary, shule ya msingi, halafu pia sekondari nikasoma pale Bembela sekondari. Baada ya hapo nikaenda Tanzania bara. Baada ya kusoma kwa muda mfupi pale Lumumba. Lakini wakati ule kama unavyojua Lumumba ilikuwa inasisitiza sana masomo ya sayansi zaidi. Na mimi nilipenda sana masuala ya historia, Kiingereza, literature na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo nikaenda Tanzania bara na nikasoma pale sekondari ya Jangwani, nikamaliza high school. Baada ya hapo alhamdulillah nikateuliwa kuingia chuo kikuu cha Dar es Salaam. Nikasoma chuo kikuu cha Dar es Salaam, nikamaliza na nikapata degree ya Bachelor of Arts katika masuala ya education. Baada ya hapo nikaolewa. Nikawa nimeolewa na mtu wa Tanzania bara. Sijaolewa na Zanzibar. Kidogo ilikuwa anaolewa na Tanzania bara kwa wakati ule. Yeah. Lakini kaolewa na mtu wa Tanzania bara tena kutoka Sumbawanga. Maanake hata mama yangu marehemu alikuwa hata hawezi kuitaja ile Sumbawanga, alikuwa anasema wapi vile Simba Ulanga.
Bi Salama binti Rubea.
Bisalama huyo. Sawa sawa, Binti Rubea.
Naam.
Basi baada ya hapo nikaolewa, alafu nikaanza kufanya kazi. Nikafanya kazi Tanzania Bara, Dar es Salaam, Kilimanjaro. Alafu baada hapo alhamdulillah ndo nikateuliwa katika nafasi mbalimbali za kisiasa, nikianza kabisa na mkuu wa wilaya, nikaenda mkuu wa mkoa, nikaenda naibu waziri, nikaenda waziri maliasili na utalii, nikawa naibu waziri wa afya, waziri wa afya, waziri wa maliasili na utalii. Na alhamdulillah nasema kwamba mpaka sasa manake watu wasema najisifu, si vibaya kujisifu.
Ni kusema ukweli. Unajua kuna tofauti Bi Zakia ya watu wengine tunashindwa kupambanua kati ya kusema ukweli na kujisifu.
Sawa sawa. Mimi mpaka sasa ndo waziri nilokaa muda mrefu zaidi kuliko mawaziri wote tokea uhuru, miaka 9 katika Wizara ya Maliasili na Utalii.
Ndio.
Halafu baada hapo nikateuliwa kuwa waziri wa fedha wa kwanza mwanamke hapa. Baada hapo nikaendelea, nikawa nimekuwa mweka hazina wa taifa wa Chama cha Mapinduzi, na alafu na mbunge, niseme kwamba nimekuwa mbunge kwa muda wa miaka 30 mpaka nilipoamua mwenyewe nikasema, sasa hivi unajua ni mtu mzima, wacha tuwape nafasi vijana waingie sasa.
Ndio. Hii tunaita kujielewa.
Nashukuru. Kwa hiyo nikasema tuwape nafasi vijana, nikatoka mwenyewe, sio kama niliondolewa au nikakosa kura, mwenyewe nikaamua nikaondoka.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa hivi nimekuwa nimeteuliwa katika nafasi mbalimbali, mwenyekiti wa bodi, sio kwa mfano mwenye bodi ya Nature Housing, mwenyekiti wa hospitali ya mifupa niliteuliwa, nikateuliwa makamu mwenyekiti wa hapa ZURA, alafu na mjumbe wa ZNBF ile NGO ya Mama Mariam Mwinyi. Alafu sasa hivi ni mwenyekiti wa chuo kikuu cha Mbeya cha sayansi na teknolojia.
Tuweke nukta hapo. Mimi niseme sasa tukuite wewe Mbara.
Hapana, mimi Mtanzania.
Ndio. Mtanzania, Tanzania bara. Lakini Mzanzibari.
Sawa.
Ukija kama ambavyo umesema historia yako hiyo na maisha kwa kweli umeishi sana bara. Na sasa hivi ukija nyumbani Unguja huku unakuwa unajisikia vipi? Unaona vipi?
Yeah, najisikia vizuri niko nyumbani, lakini kimoja na ambacho nakosa ni kwamba wenzangu wale ambao tulikuwa naye toka utotoni, yani wengi hawapo, aidha wameondoka, hawapo nchini hapa, au wamefariki au wamestaafu, wameondoka.
Ndio.
Yani niseme kwamba wachache mno. Kwa hivyo zaidi niko na kuwa na familia, ndugu na jamaa.
Ndio.
Alhamdulillah, ndugu na jamaa wapo. Kwa hivyo nashiriki kwa mfano pale ambapo kunatokea labda mazishi au harusi. Kama hivi nimekuja juzi, kulikuwa na shughuli ya harusi ya mtoto wa kazini wetu, mtoto wake anataka kuoa, alipeleka mahari.
Ndio.
Kwa hivyo vitu kama hivyo, nakuja najisikia niko nyumbani na napenda. Na kitu kimoja na kwamba kwa mfano hata jana tulikuwa tunazunguka hiyo njia na nakumbuka vizuri kwamba hapa shule ndio soma, Benbela Secondary School. Hapa tulikuwa tunanunua urojo. Wengine sehemu imebadilika sehemu ya urojo. Pale tulikuwa pale kwa Sugra, pale kwa Sugra tulikuwa wadogo tunanunua urojo, tunakula urojo. Sinema kwa mfano wakati ule kulikuwa kwa Majestic Cinema, tulikuwa tunakwenda Majestic.
Majestic,
Karibu ya kwetu kulikuwa na Empire Cinema pale tulikuwa tunakwenda kila Jumapili, kulikuwa na wanasema 1 shilling all round.
Empire pale nakumbuka.
Yani shilingi moja unakaa popote unapotaka, hata kule juu kwa my VIP na nini, 1 shilling all round siku ya Jumapili tunakwenda. Kwa hivyo vitu ambavyo markiti pale. Markiti ndo nyumbani kwetu hapa, ukichungulia unaona markiti.
Kule kwa nyuma pale.
Tushazoea sisi. Unajua watu wengine wakiona wanasema tunasikia harufu ya samaki. Mimi sisikii kwa sababu tushazoea
Harufu.
ile harufu tushaizoea, tunaona sawa.
Ulivyosema markiti, unaona, ulivyosema markiti Zakia, na watu wa bara wengi wanasikia sokoni.
Unaona sasa sokoni, soko, markiti, skuli,
We bado una markiti. Na kurejesha nyumbani kwamba skuli, usemi shule.
skuli sio shule.
Unaita unasema
Watoto wangu of course wote wamezaliwa Tanzania bara.
Lakini wanakuja na wao pia.
Ulipotaja kwamba wakati unapata mwenza wako, mume wako anatokea Sumbawanga, umemtaja hapa Bibi Salama binti Rubia kwamba yeye mwenyewe kidogo akashtuka. Na toke zamani ilikuwepo hiyo, mtu akiolewa bara Mzanzibari watu wanakuwa na hofu. Alafu pia kama huko unakotaja Sumbawanga,
Zaidi wanafikia kuna wachawi.
kwenye utani inakuja hivyo. Ilikuwa vipi kwanza?
Kwanza ilikuwa nimeingia chuo kikuu nikakutana na Meghji, lakini ilikuwa ni kama colleague tu mwenzangu, kawa tumesoma pamoja.
Ndio.
Alafu baada hapo akasema nataka kunioa mwisho kabisa. Na of course sisi unajua nani Zanzibar pamoja na sehemu zingine zote, na hasa wakati ule kuna mila na tamaduni zetu, you see.
Ndio.
Kuna mambo ambayo msichana hawezi kufanya, you see, kabla hajaolewa.
Kipindi hicho.
Kipindi hicho
Na tamaduni pia ya Kizanzibari ipo wakati mwingine.
tamaduni ndio ilikuwa hivyo, nafikiri ni sehemu zote sijui.
Hata Tanzania bara kwa zama hizo ilikuwa hivyo.
Kwa hivyo pale of course nimekutana na watu wa mila tofauti, you see.
Ndiyo.
So hata yeye mwenyewe alikuwa alipoanza kuwa rafiki yangu, tunaelewana, lakini mahusiano yalikuwa sio yale ya karibu, umeshanielewa?
Mahusiano ya mipaka ya heshima.
Mahusiano ya heshima, heshima kabisa. Baadaye hakuelewa, you see, wewe miaka 20 na ngapi nilikuwa wakati ule? Miaka 22 nafikiri. Wewe yani hujawahi kuonana na mwanaume? Kasema no, hapana. You see, sisi kwetu hawezi. Ni kitu kwanza ukiniambia hivyo ndo kabisa sitaki hata kuzungumza na wewe.
Hamuelewi. Huyo mtoto mwenyewe kwanza hamuelewi kabisa yule mtu manake.
Unaona? Basi baadaye tuka mpaka sasa tulipofika mwisho wa tunafanya mitihani ya mwisho sasa wa mwaka wa tatu kumaliza. Akasema unajua Zakia, mimi nataka kukuoa. Nikasema sasa si karibu ya mitihani. Akasema hivyo hivyo nitakuoa lakini tutafanya mitihani. You see? Basi kwa hivyo huku nikawa nimewaambia sasa mama akasema saa mwenyewe kamchagua. Lakini wengine unajua wakasema mtu wa bara. Unajua ile wakati ule mtu wa bara, mtu wa bara tena Wasumbawanga huko mbali wachawi hao. Itakuwaje? Basi kwa sababu ilikuwa karibu ya mitihani, mjomba wangu ambaye marehemu sasa anaishi Dar es Salaam, wajomba zangu ndugu zake na mama mzazi kwa upande wa mama yao, tukafanya harusi tukaoana. Kwa hivyo kwa kweli alishangaa akasema yani kitu kikubwa na muhimu sana kwa mila na tamaduni hizi ambazo tunasema kwa wakati ule, lakini tunajua kwamba kwa wakati huu mambo mengi sana yamebadilika, ambayo yamebadilika, lakini sisi tunajaribu kwa watoto wetu pia tujaribu wazee kuwafundisha.
Ndio. Imebadilika.
Sasa hivi teknoloji kwa mfano zimekuwa kubwa, zinaeleza mambo mengi ambayo pengine hata watoto hatakiwi kuelewa, Lakini tujitahidi, nasema sisi kama wazee, kwa sababu hii mimi nimepata kwa wazazi wangu nikaendelea.
Sawa sawa.
Kwa hivyo hata Meghji aliniheshimu sana. Aliniheshimu sana mpaka alipofariki. Tulikuwa na mahusiano mazuri sana, tukalea watoto wetu pamoja na kazi mbalimbali kama nilivyosema ambazo nilizopata.
Ndio. Maelezo sio watu wengi kama ambao tumesema Bi Zakia wanaojua umekuwa hiyo mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa. Wengi pengine hata kwenye umri wangu mimi pengine tunakumbuka ukiwa waziri wa fedha, na umekuwa waziri wa fedha wa kwanza mwanamke nchini Tanzania, si Zanzibar, Tanzania.
Ndio. Sawa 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 sawa. Sawa sawa.
Wakati unapata hii, unapewa hii nafasi, manake kwanza wewe ulipokea kwa mazingira gani?
Kwanza kabisa niseme kwamba baada ya kumaliza chuo kikuu nilifundisha chuo cha ushirika Moshi.
Moshi.
Na nilianzisha kitengo cha masuala ya wanawake na ushirika. Wakati ule kulikuwa vyama vya ushirika, lakini wanawake walikuwa hawashirikishwi sana.
Ndio.
Japo kwa walikuwa ndo wazalishaji wakubwa, wakulima na kadhalika, lakini inapokuja kwa members, viongozi walikuwa hawapati hizi nafasi. Kwa hivyo kazi yetu mojawapo mimi ilikuwa nafanya hiyo, na niliwashirikisha wakina mama na nilisaidia sana wakina mama wa Tanzania, hasa wa Kilimanjaro pale. Watu wanasema, wazungu wanasema charity starts at home. Kwa hivyo ikawa Kwa maana hiyo nikawashirikisha katika shughuli mbalimbali za maendeleo. Baada ya miaka kama miwili mitatu kukatokea nafasi katika shirika la kimataifa la ushirika ambalo lilikuwa linahusika na nchi 10 za Afrika. Watu wengine rafiki zangu wakaniambia apply, apply, apply. Nikasema nitaweza. Yaani nchi 10 za Afrika, mimi mtu mdogo hapa. Akasema apply, huwezi kujua. Umefanya kazi nzuri hapa chuo cha ushirika. Basi nika apply. Alhamdulillah nikapata. Baada ya kupata, kwa hivyo nikawa nahusika na program za vijana na wanawake katika ushirika kwa nchi 10 za Afrika: Kenya, Uganda, Tanzania, Zambia, Somalia, Botswana, Lesotho, yani nchi 10 za Afrika. Na nikafanya katika kufanya kazi, unajua nilisaidia sana pia wakina mama upande wa Tanzania katika program mbalimbali za kuwatoa wakina mama Tanzania, kuwapeleka nchi zingine kama Somalia, Mauritius kwa ajili ya mafunzo mbalimbali. Kwa hivyo baadaye wakina mama wa Kilimanjaro, nisema wakina mama wa Kilimanjaro mwaka 85 kukatokea na mabadiliko ya kikatiba kwamba nafasi sasa bungeni ziwe zitengwe nafasi maalum kwa ajili ya wanawake. Basi wakaniambia kwa nini usiombe? Mimi nikamwambia bwana, mimi hata sina interest kwa kweli. Mambo hayo siawezi. Sitaweza makampeni haya manini Siawezi, hapana hapana.
Siawezi.
Wakaona kuja nyumbani mpaka mume wangu akaniambia, kwa nini usikubali? Umekung'ang'ania sana, fanya. Basi nikasema okay. Nikakubali. Wao wenyewe maskini wakajaza fomu kupeleka Dodoma. Baadaye nikaja nikateuliwa, lakini kuteuliwa nini? Kwenda sasa ku compete, yani kwenye kama kushindana.
Kushindana.
Sasa kwenda kushindana. Nikasema hii kushindana nitaweza. Kulikuwa na wamama ambao very strong.
Majabari.
Majabari, unajua mmoja alikuwa mama mmoja anaitwa Lucy Lameck.
Mama wa Kibara.
Lucy Lameck alikuwa mbunge, aliwahi kuwa mbunge hasa hasa wa jimbo Moshi.
Ndio.
Halafu mama Gertrude Mongella.
Gertrude Mongella.
Ushamsikia mama Gertrude Mongella, naye hodari sana sana.
Namjua. Hodari, hodari. Si ndio amepigania hiyo kule Beijing huko akarudi na hivi.
Beijing. Alikuwa katibu mkuu wa Beijing.
Tutakuja huko na
Sawa sawa, alikuwa katibu mkuu wa Beijing. Kwa hivyo nikasema na mama wengine nitaweza. Akasema si unajaribu. Sio mbaya. Basi mimi nikasema mimi kwanza hata sijui mambo ya kampeni. Sijazoea.
Ndio.
Nimezoea kufundisha na nini basi. Mume wangu akaniambia twende tutakwenda pamoja. Basi dada yangu Mariamu alikuwa mwandishi wa habari wakati akasema na mimi nitakuja kwa sababu najua watu.
Ndio. Ile mtukutu kidogo.
Mimi siwajua watu, akasema sawa. Basi kwa hivyo tukaenda Dar es Salaam pale. Huenda watu wanakuambia wamama wanafanya kampeni, wengine ilikuwa
Heka heka, wanasema ilikuwa heka heka.
heka heka, wengine wanajua mabia mabili. Nikasema
Taweza mambo haya mimi.
siawezi haya mimi. Basi lakini alhamdulillah ikafanywa pale kampeni, watu tukaja nikajieleza confidence. Na mimi kwa sababu nimefanya kazi kama mwalimu, unakusaidia, unajua ukiwa mwalimu unakuwa na kidogo confidence.
Mwalimu. Mwalimu na mwandishi wa habari kwenye mambo ya kujieleza unajikaza kaza.
Na mwandishi wa habari unakuwa na. Kwa hivyo nikaja pale nikajieleza vizuri, nikapiga makofi. Basi akaya mbunge mmoja akaniambia utapita Mama Meghji. Na kweli nilipita raundi ya kwanza.
Haukuamini watu.
Hawakuamini. Unajua nimepita sina habari, Mariamu sio mwandishi wa habari. Hii nasema siri leo. Akaja akaniambia umepita usimwambie mtu. Akapita.
Inawezekana ikawa watu walisema huyu mume wake Sumbawanga, alafu pia kwa Zanzibar pengine kuna mambo yamepitana.
Na kweli unajua, kwa hivyo kilichotokea sasa, mimi ndo hata nilipokuwa nasimama kwenye halmashauri kuu na kamati kuu, nilikuwa kwa upande wa wanawake halmashauri kuu nilikuwa natokea number 1.
Wa kwanza.
Na kamati kuu kwa upande wa wanawake nilitokea wa kwanza. Kwa sababu gani? Nilikuwa napata kura zote za Zanzibar
Mashallah.
kwetu, alafu na kule napata kura pia, napata kura pia, napata kule kura.
Ndio. Unaokota okota.
Kwa hiyo alhamdulillah. So nikapita, baada ya kupita ndo nikawa tena nikawa mbunge. Baada ya kuwa mbunge nikakaa kama backbencher kwanza, you see, nikaendelea. Lakini huku nikawa ICA ile International Cooperative Alliance, nikasema niache, lakini nikawa nafanya nini, Consultancy zangu mwenyewe, mambo ya ushauri mwenyewe nikawa nafanya.
Mambo ya ushauri.
Basi kaendelea. Sasa siku moja nakumbuka tulikuwa tumekwenda, kulipokuwa tunakwenda Arusha. Kwenda Arusha, tumerudi jioni kabisa, watoto wanaambia mama, mama umetangazwa kwenye radio.
Aya.
Sijui umeteuliwa nini na rais. Nikasema kitu gani nitateuliwa rais? Mimi sasa hivi nafanya shughuli zangu. Ni nani hii tayari ni mbunge.
Ndio.
Sijui umeteuliwa kitu na nini. Nilikuwa basi baadaye tukampigia kwa rafiki yetu mmoja akasema yeye ameteuliwa kwa nani hii DC mkuu wa wilaya wa Moshi.
Waziri DC, mkuu wa wilaya.
Sasa mimi nafanya shughuli zangu hizi zingine nitakuwaje? Nitaachaje? Basi Meghji akasema ngoja tupumzike alafu kesho tutajua. Sasa kuna wenzangu wengine ambao wameteuliwa, kwa mmoja aliteuliwa kwenda Lindi. Wengine sijui hapa kanipigia simu, Zakia wewe umeteuliwa, wewe utakubali? Mimi sikubali. Wewe utakubali? Kwanza unatengeneza hela yako vizuri, dola zako hizo, constituency unafanya mshauriano consultancy na nini na nchi mbalimbali, usikubali.
Ushauri.
Utapata hela madafu. You see?
Uzalendo hapo umetoka hapo.
Wakati wanaambia utapata hela madafu, usikubali, maana baada si ukitangazwa si lazima ukubali, sasa utapigwa simu.
Ndio. We.
Basi sasa Meghji yeye asubuhi akaniambia, hivyo huyu alokuteua ni nani? Si rais?
Rais
Akasema, nikamwambia ni rais. Akasema huyu rais. Akaniambia kwani kuna wanawake wangapi hapa nchini? Si wanawake wako wengi?
hakuwaona yeye.
Akasema hakuwaona wote hao. Sikakuona wewe. Sasa wewe utakataje? Kwa sababu ya hela, kwa sababu ya pesa, Ndio utapata pesa kidogo, utapata kwa nani hii, sio kwa dola, kwa nini na nini, kwa wakati kama hivyo, lakini hapana. Tukakaa tukafikiria kweli, tukakubali. Lakini nilikuwa mimi ninayo consultancy moja sijaimaliza. Kwa hiyo nikaja nikamuomba waziri